Karibu mpenzi mtazamaji wa MCL Doctor, ambapo tunakutana tena kwa mara nyingine kwa ajili ya kuendelea kushare habari nyingi kuhusu afya zetu. Mimi ni Dr. Chris Peterson, na kama nilivyokuahidi tangu wiki iliyopita kwamba tutaendelea kupeana taarifa mbalimbali kuhusu afya za uzazi, kuhusu taarifa za afya kwa upande wa idara ya mfumo wa afya ya uzazi. Naam, sasa nilikwambia kwamba najaribu kujibu maswali yenu ambayo yenyewe mara nyingi yalikuwa yamebezi zaidi kwenye mfumo wa afya ya uzazi. Wiki hii nilikuahidi kwamba nitakueleza wakati wa mwanamke ambapo anakuwa mjamzito na anajikuta kwamba bado anaendelea kupata hedhi au katika mazingira fulani fulani tofauti tofauti anajikuta kwamba anatokwa na damu. Ni nini kifanyike na inaashiria nini? Basi endelea kukaa nami kuanzia dakika hii hadi mwisho wa kipindi hiki. Kama ambavyo inafahamika kwamba baada ya mwanamke kuwa mjamzito pale manake tena mfumo wa hedhi unakuwa umefunga. Kwa tafsiri ya kawaida kabisa kwamba mwanamke anapokuwa mjamzito kwa kipindi kile chote, huyu sasa anakuwa amepumzika na ile ratiba ya kuingia hedhi kila mwezi kutokana na kanuni za kisayansi. Hivyo basi wakati mwingine mara moja moja katika mazingira na sababu tofauti tofauti, mwanamke huyu mjamzito wakati mwingine anaweza akajikuta kwamba anajikuta anapata hedhi au anatokwa na damu katika nyakati tofauti tofauti. Sasa hii inaashiria nini na nini kifanyike? Je, ni kweli kwamba kutokwa damu mara kwa mara kwa mjamzito au hata mara moja moja kwa mjamzito inaashiria kwamba mimba imeharibika? Sasa endelea kukaa na mimi hadi mwisho wa kipindi hiki. Kwanza kabisa, kama ambavyo imefahamika kwamba kitendo cha kutokwa damu kwa mwanamke inaashiria miscarriage. Naam. Kwa asilimia zaidi ya asilimia 50 ya wanawake wote ambao huwa wanatokwa damu, ni hii huwa inakuwa ni ishara tosha kabisa kwamba mwanamke huyu sasa anapata kuharibika kwa mimba, yaani mimba yake sasa inaanza kuharibika. Hivyo basi kwa mwanamke ambaye anakuwa kwenye muhula wa kwanza, kwa sababu hii imezoeleka kwamba mara nyingi sana damu huwa inatoka kwa mwanamke ambaye yuko kwenye ujauzito kwenye muhula wa kwanza ujauzito. Muhula wa kwanza ujauzito, mtazamaji, inamaanisha kwamba ni kuanzia wiki ya kwanza mpaka wiki ya 12, ile miezi mitatu mpaka minne ya kwanza. Huu ndio muhula wa kwanza. Katika kipindi hiki mwanamke anakuwa hatarini zaidi kupata mwanamke huyu mjamzito kupata tatizo hili la kutokwa na damu ukeni. Sasa ishara ya kwanza hii inaashiria moja kwa moja kwamba mimba imeharibika. Utajuaje sasa kwamba kutoka huko kwa damu mimba inakuwa imeharibika? Unapotokwa na damu mwanamke, kwanza utakuwa unaambatana pia, hii tatizo pia inaambatana na dalili kama vile maumivu ya kiuno, maumivu ya mgongo, kichefuchefu, na hasa kuhisi homa. Moja kwa moja pia baadaye ikishafuatiwa kwamba unatokwa na damu na hasa kiwango kikubwa cha damu, wewe unahitaji msaada wa dharura ili wahudumu wa afya waweze kukuhudumia. Lakini hiyo ni ishara tosha kwamba mimba yako ipo hatarini kuharibika. Kuna sababu nyingi ambazo zinasababishwa mimba kuharibika. Leo siko zaidi kwenye kukuambia hizo sababu, lakini hii tatizo lenyewe linavyotokea wakati tayari wewe ni mjamzito huwa linaashiria nini? Kitu cha kwanza inaashiria kwamba mimba yako iko hatarini kuharibika. Lakini pia mtazamaji, haimaanishi kwamba unapotokwa na damu wakati wa ujauzito kwamba mimba inaharibika. Hapana. Nimekuambia kwamba japo ni asilimia zaidi ya 50 kwa wanawake ambao wanatokwa na damu katika muhula wa kwanza wa ujauzito wao, katika miezi ile mitatu ya kwanza wanakuwa hatarini kupata kuharibikiwa ujauzito. Lakini kuna wakati mwingine ambapo unaweza mwanamke ukatokwa na damu na bado mimba ikawa salama. Sasa nini kinasababisha? Wengi wamekuwa wakitaka kujua ni nini kinasababisha. Endelea kuwa na mimi. Sababu ya pili ni wakati mwingine mwanamke anaweza akajikuta kwamba anatokwa na damu wakati tayari yuko mjamzito, hasa nyakati zile ambazo anakuwa ametoka kushiriki tendo la ndoa. Kuwa mjamzito, mtazamaji, haimaanishi kwamba wewe tena hauwezi kushiriki tendo la ndoa. Hapana. Unaweza kushiriki tendo la ndoa mpaka hata mwezi wa mwisho kabisa wakati unakaribia kujifungua. Sasa kuna baadhi ya nyakati ambazo mwanamke mjamzito anapitia, anajikuta kwamba baada ya kushiriki tendo la ndoa huwa anaona anatokwa na damu. Hii ni kawaida. Ni kawaida kwa sababu kutokana na mabadiliko ambayo mwanamke anayapata wakati wa ujauzito, kunakuwa na usambazaji mkubwa sana wa damu mwilini mwake kutokana na mabadiliko ya mfumo wa homoni, mfumo wa mzunguko wa damu na nini ambayo anayapitia tangu mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tisa.
Mzunguko, usambazaji wa damu unakuwa mkubwa sana katika sehemu zake mbalimbali za mwili. Alafu pia katika kipindi hiki basi, wakati mwingi ule mlango wa kizazi, zile tishu za mlango wa kizazi zinakuwa zimelainika mno, yani zinakuwa laini kupita kipindi kingine chochote. Sasa kulainika kwa tishu hizi za mlango wa kizazi kukichangiwa pia na usambazaji mkubwa wa damu ambao unazunguka mwilini kwa kipindi kile cha ujauzito, inakuwa ni rahisi sana kwa mwanamke mjamzito yeye kutokwa na damu mara moja moja wakati akishiriki tendo la ndoa, aidha wakati anashiriki tendo la ndoa au hata baada ya kushiriki tendo la ndoa anaweza experience hali hiyo. Sasa hii ni adimu sana na ni mara chache sana huwa inaashiria kwamba ujauzito unaharibika. Hapana, huenda isaashiria kabisa kwamba ujauzito unaharibika, lakini basi ikitokea kwamba una experience ya hii mara kwa mara, sio vibaya kufuata ushauri wako wa daktari na mtoa huduma wa afya kwa ujumla, kwa sababu yeye pia ana kitu cha kukushauri kupitia hilo, kwa sababu kuna wakati mwingine inaweza hiyo damu ikatoka, lakini inabidi upate ushauri namna gani sasa ambavyo lile tendo la ndoa mnaloshiriki nyie, hasa mshiriki wako asisababishe sasa kukigusa kiumbe kwa namna moja au nyingine, au kugusa hata ukuta wa mfuko wa kizazi. Kwa hiyo kuna baadhi ya ushauri ambao sisi tunatakiwa tuwape. Kwa hiyo japo haiashirii kwamba inaharibika mimba, lakini pia ni muhimu sana kupata ushauri wa daktari. Hiyo sababu nyingine ni wakati mwingine huwa inatokea kwamba mwanamke mjamzito anatokwa na damu kutokana na mimba kutungwa nje ya kizazi. Kwa maana nyingine, dalili moja kubwa ya kuonyesha kwamba mwanamke mimba yako imetungwa nje ya kizazi ni kutokwa na damu, na hasa kama nilivyosema muhula wa kwanza wa ujauzito. Muhula wa kwanza wa ujauzito. Kutunga mimba nje ya kizazi inakuwaje? Inakuwa hivi. Hii inatokea wakati ambapo yai linarutubishwa na kukua nje kabisa ya mfuko wa uzazi, yule uterus. Na hatimaye sasa yai hili lenyewe linakuwa kwenye mirija ya falopia. Kuna mirija fulani kwenye mfumo wa uzazi wa mwanamke inaitwa mirija ya falopia. Sasa yai hili huwa linakuwa pale, linakuwa kwenye mrija wa falopia, na kadri ambavyo siku zinavyozidi kwenda linazidi kukua. Hatimaye baadaye, baada ya kuanzia miezi miwili mpaka mitatu, yai hili likishakuwa sasa linasababisha ile mirija ya falopia aidha kupasuka au kupata injury ya aina yoyote. Hii mirija ya falopia ikishapasuka au kupata injury ya aina yoyote, hatimaye sasa unaanza kupata internal bleeding, damu inaanza kuvuja kwa ndani, na damu ikianza kuvuja kwa ndani taratibu inashuka, inatoka nje kupitia via vya uzazi. Kwa maana nyingine ni kwamba dalili moja kubwa ya kuonyesha kwamba mimba yako imetungwa nje ya kizazi ni vile ambavyo unaanza kupata kutokwa na damu katika kipindi hiki cha mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu. Hivyo mimi nitoe wito kwa wajawazito wote, pale ambapo unajigundua tu kwamba tayari ni mjamzito, hata kama ni wa wiki chache, ni vyema ukaanza clinic ili uendelee kupata vipimo mara kwa mara kuona ni namna gani ambavyo ikitokea unagundulika kwamba mimba yako imetungwa nje ya kizazi, wahudumu wa afya wakusaidie. Hivyo basi kutokwa na mimba, I mean kutokwa na damu wakati wa ujauzito pia inaweza ikaashiria kwamba mimba yako imetungwa nje ya kizazi. Sasa hii ni hatari kwa afya na hii ni tatizo la ambalo unahitaji msaada wa dharura pale tu ambapo unajigundua kwamba damu inatoka, na ili uweze kupatiwa vipimo na kugundulika kama kweli basi mimba imetungwa nje ya kizazi, kuona ni namna gani wataalamu wa afya wanaweza kukusaidia. Kitu kingine ambacho pia kinaweza kikaashiria, kinaweza kikasababisha damu kutoka mara nyingi wakati wa ujauzito ni infection, maambukizi mbalimbali ambayo yenyewe yanatokea kwenye via vya uzazi. Na sio via vya uzazi tu, na hata pia kwenye njia za mkojo, na hasa maambukizi ya kwenye njia ya mkojo. Hii ni UTI kama ambavyo wengi mmezoea kuita, ni urinary tract infection. Sasa urinary tract infection, hii UTI huwa inasababishwa kwa namna moja au nyingine, pia inachangia kusababisha mwanamke kupata bleeding wakati wa ujauzito, kwa sababu UTI wakati mwingine huwa inapanda, na kama ambavyo tunaelewa kwamba wahanga wakubwa, japo inawapata wote, lakini wahanga wakubwa UTI ni wanawake. Sasa wakati mwingine UTI huwa inapanda kuanzia kwenye via vya uzazi mpaka ndani kabisa kwenye mfumo wa mkojo ndani, kwenye kibofu mpaka juu kabisa. Sasa inapoanzia kule kwenye kibofu ni rahisi sana ile infection ikishakuwa kubwa, hatimaye Inasababisha kwamba baadhi ya sehemu za mfumo huu wa mkojo kuharibiwa na wale bakteria kutokana na infection na hivyo kusababisha kupata bleeding. Na naomba tu nitoe wito, UTI wakati wa ujauzito ni mbaya sana. Ni mbaya sana kwa sababu inaweza pia ikasababisha kuharibikiwa kwa mimba. Kuharibikiwa kwa mimba. Kwa hiyo mimi naomba tu nitoe ushauri kwa wanawake na hasa wajawazito. Ni vyema sana kupata matibabu sahihi ya UTI. Pale tu ambapo unajigundua kwamba unapatwa na dalili za UTI, ni vyema sana kuwahi kwa wahudumu wa afya kupimwa na hatimaye kupata vipimo na kupata matibabu ya UTI, kwa sababu UTI ina matatizo mengi sana kwenye mfumo wa uzazi. Kwanza inaweza kusababisha usiweze kabisa kushika ujauzito UTI. Lakini pia inaweza kusababisha kuharibikiwa kwa ujauzito ikiwa tayari umeshaupata. Hivyo basi UTI pia ni moja ya sababu kubwa ambazo zenyewe moja kwa moja zinaenda kusababisha wakati mwingine kujikuta mwanamke unapata bleeding wakati wa ujauzito. Bila shaka mtazamaji umeweza kujua ni sababu zipi sasa zinachangia kutoka kwa damu wakati wa ujauzito na zipi ambazo zinaashiria hatari ya ujauzito na zipi ambazo zinaashiria hii siyo hatari ya ujauzito. Hasa mimi naomba tu tena niendelee kukutia moyo kwamba na niendelee kukukumbusha kwamba ni muhimu kuwahi clinic, kuhudhuria clinic pia mara kwa mara kwa wahudumu wa afya ili kuendelea kupata vipimo na kujua mwenendo wa ukuaji wa ujauzito wako. Kwaheri hadi wiki ijayo, na kama ambavyo tunaendelea na maswali haya ya mfumo wa uzazi. Wiki ijayo basi nitakueleza mtazamaji ni namna gani unaweza ukachagua jinsia ya mtoto unayemtaka wakati wa kujiandaa kushika ujauzito au wakati wa kujiandaa kuanza familia. Ni jinsia gani ya mtoto ambayo unahitaji uipate na nini ufanye, nini uzingatie, nini ambacho inabidi ufuatilie, kanuni zipi za kiafya ambazo inabidi uzifuatilie. Usikose kukaa nami siku na wakati kama huu kwa wiki ijayo. Kwaheri.